Tambua kwamba kukemewa, kuonywa kwa mhubiri mwenye moyo wa Mungu kweli na ubinadamu kweli hakumfanyi mhubiri huyo amchukie huyo aliyemkemea. Mtachukia wachafu mliojaa umalaya, roho mbaya, hila, ubaya wa moyo. Ndiyo mara nyingi mnasema kukemewa ni kudhalilishwa, lakini mhubiri yoyote mwenye moyo wa Mungu, wa ucha Mungu, mhubiri yoyote, mwanadamu yoyote mwenye ucha Mungu ndani, kukemewa kokote, kuonywa kokote hakumfanyi awe na kisirani au hasira za kutamani hata huyu aliyemkemea alimpate baya, na hata likimpata baya asijihusishe na mtu huyo kwa namna yoyote. Katika Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 23, Biblia inasema Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Mstari wa 22 anasema Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Kosa la Petro ni kupinga Yesu hawezi kuuawa. Yesu, na wewe unakiri mambo, unakiri kifo, unakiri kifo, utafikiri hujaokoka, utafikiri si mwana wa Mungu. Unadhalilisha neno la Mungu, unatudhalilisha watu wa Mungu, kama ilivyo leo. Leo ukikiri na kusema naona nitauawa, basi unaona watakatifu sana, walokole sana, wasema hebu acha kukiri kifo. Niliongea, ninaona naelekea, kuna nauawa, kuna watu wangu watauawa kwa sababu ya imani yangu. Hapana, usikiri kifo, usikiri kifo. Hatimaye mwanangu akauawa. Bado wanadamu wanakiri Yesu katika maeneo mengi sana aliyoshambuliwa ni pamoja na kukiri mtaniua, mtaniua. Hapo waliokuja kumuua, waliokuwa wanatafuta kumuua, waliokuwa wanamzunguka ili wananufaika na utumishi wake, wote kwa pamoja walikuwa wanamkemea. Nani anataka kukuua? Hauwezi, hakuna atakaye kuua. Mwisho wa siku Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu. Nadhani shetani linapita kuita nyoka, kuita kunguni, kuita kiroboto, kuita mbweha, ambayo yote Yesu na Biblia iliwaita watu walioonyesha akili zinazofanana na wanyama hao au mamlaka hiyo ya shetani. Lakini hoja yangu ni nini? Ni kwamba pamoja na Petro kuitwa shetani, pamoja na kwamba wakati mwingine anasema nisipokutawaza huna shirika nami, lakini haikumzuia Petro kumtetea Yesu. Alipokuja kukamatwa, mtu pekee aliyenyosha mkono kukata sikio la mtoto wa kuhani mkuu ni Petro. Baada ya Yesu kufuka na hatimaye kuondoka, walipoinuka askari wa kusema Yesu ameibiwa, Yesu ameibiwa, msiwasadiki wanaosema amefufuka. Aliyeinuka kwa nguvu kubwa kutetea Yesu amefufuka, Yesu alikuwa mwema, ni Petro. Hoja yangu ni kumkemea mtu mwenye moyo wa uchamungu hakumfanyi asikutetee siku ya tatizo lako. Kwa hiyo wako vijana wanasema unawalalamikia wahubiri wakutetee kwenye matatizo yako wakati unawatukana, kwa sababu wao kwa utaratibu ulivyo sasa, hata serikali ya sasa kusema hili umekosea, hili sio zuri, inasema hilo ni tusi, ni kuitukana serikali. Hapo nyuma ilikuwa ni lugha ya uchochezi, ikaja ni lugha ya uchochezi, Ikaja ni kusambaza taarifa za uongo. Sasa tupo kwenye ni matusi. Kwa hiyo halikadhalika wahubiri machawa, wahubiri machawa wa tawala, kusema kosa la mtu, kumkemea mtu anayekosea. Sasa tuko kwenye hatua ya tusi. Lakini Petro hapa pia aliwahi kuja kukemewa na sababu Yesu utasema alikuwa mwana wa Mungu huyo. Kuna wakati akaja kukemewa na Paulo kwenye nyaraka, na Paulo akaandika kwenye nyaraka, lakini Petro alikuja bado kuandika kwenye nyaraka. Sisi nadhani hao walikuwa wajinga waliopitiliza, ila nina uhakika kwamba kumkemea mtu aliyekosea kama na roho ya Mungu, watachukia wanaomzunguka, watachukia wapambe wake, watachukia malaya, walevi, wezi. Kwa sababu kipande kubwa mtu anayechukia kukemewa ni malaya ukimwita malaya, mlevi ukimwita mlevi, mwizi ukimwita mwizi, mara nyingi ndio wanaochukia. Lakini mtu mwenye roho ya Mungu hata ukimwita jina ambalo silo, haiti tusi, anajichunguza kwa nini umuite jina hilo. Katika Wagalatia sura ya pili, Wagalatia sura ya pili, Paulo anasema kwamba lakini Kefa alipokuja Antiokia na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Sura ya pili mstari wa 11. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Lakini ilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, na alimwambia Kefa mbele ya wote, na imwambia Kefa mbele ya wote, huku ametajwa alistahili hukumu, alifanya unafiki, kitu ambacho kikitajwa leo kwa wahubiri wa sasa ukawambia ni wanafiki, ukasema Mwakasege ni mnafiki, hausemi ubaya hasa wa watawala au wa watu wako wanaokufuata, huwakemei, huwakaripii, huonyeshi ubaya wao unaleta madhara kiasi gani kwa wanaolia. Oh, mwache mwalimu wetu, mwache, una kima, huna Mungu, kwa vyote vile, hata ukipata matatizo ni hao watakaoomba wakusaidie. Mimi nakuhakikishia kwamba kwa mujibu wa Biblia, kumkemea mtu yoyote anayekosea ndio upendo, na hata kama yeye hatatimiza wajibu wake wa kibinadamu, haipelekei uliyemkemea ukaona umekosea. Petro huyo aliyekemewa hapa na Paulo, kule tutasema alikemewa na Yesu. Yesu alikuwa Mungu. Hapa amekemewa na Paulo, yeye anakuja kuandika waraka wake, anakuja kuandika waraka wake. Huo waraka anauandika hivi, waraka wa pili wa Petro sura 3 mstari wa ngapi pale? Wa 5, nianzie 4, nianzie 14 mpaka 16, pointi kwa 16. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu Yesu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo aliyewaandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewana nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Petro aliyekemewa na Paulo anamsifu Paulo kwamba aliandika nyaraka zile alizoandikia Wagalatia kwa hekima kubwa. Nina hakika kwamba haikuwakemea wahubiri wenu kama wana moyo wa Mungu kweli, hakutazuia wao kutimiza wajibu wao wa kumzungumzia mema mtu wa Mungu hadharani, wazi wazi, ama kumpigania kuwa tayari kufa pamoja naye kwa ajili yake au kwa niaba yake, kama wana moyo. Ila kama wanapigana kama Petro pale amekata sikio la kuhani mkuu, na wenyewe wakiwa tofauti na Yesu wakaanza kusema Petro safi sana, umemfunda, umemfundisha, umemwonyesha. Basi watashabikia yatakaponikuta mabaya zaidi, watashabikia. Au nyie mnapotukana hapo, usiwaseme vibaya watumishi wa Bwana, usiseme vibaya masihi wa Bwana, na wenyewe itakuwa huko wanakaa wanasema safi sana, safi sana. Lakini walio na moyo wa Mungu wanalo la kujifunza. At any time watasema vizuri juu ya mtu aliyewakaripia au kuwaonya, ama watawajibika kuutoa uhai wao, heshima yao, wateseke pamoja na mtu huyo. Mithali 28 mstari wa 23 anasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Nimewahi kukemea wahubiri wengi sana na watumishi na waimbaji na wengi wanaotajwa ni wacha Mungu. Lakini kuna wakati mwingine nimewahi kusema mfano huu kwamba Abiudi, niwahi kusema habari za unafiki wake Abiudi Mishori ikiwa ndani ya EAGT kwamba ni mtu ambaye haonyeshi udhahiri wa makosa ya dini aliyoko ndani yake. Nina hakika yale aliyapata, lakini siku ya matatizo nilipopata ajali, Abiudi ndiye aliyenipigia simu na kunipa fedha. Mwakasege nimewahi kusema habari za unafiki wake na kwamba ni mhubiri ambaye unafanya tu ili utafute kupendwa na kudanganya, kuwaombea Roho Mtakatifu na kuwafundisha ndoto waumini makahaba, walevi, wazinzi, wala rushwa, ili wapate ufahamu na ndoto ziwasaidie kukamata uchawi wafanyakazi wa ndani, na wakati huo haukemei ule ubaya walio nao. Nilisema hiyo nikiwa wakati fulani nifanyaga mkutano Chato, akaipata, alinitumiaga ujumbe wa kulalamika, bwana unashambulia huduma yangu. Nikamwambia hapana, mimi siamini kama huko ni kushambulia, huko ni kukukumbusha. Akasema kama una nia njema basi sawa. Siku ya matatizo nilipotamka kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye aliyesema ameua mtoto wangu ili anitulize na atoshe kwenye cheo na nafasi aliyopo. Mwakasege kama mwingine aliwahi kuniambia kwamba ile haikuwa akaunti yake, ilikuwa fake. Lakini nadhani iko wazi sana ile akaunti, angekuwa ameifanyia kazi. Ndiye mmoja mtu ambaye aliwahi kunipa pole kwa madhila yale. Sasa hakuwa yeye, na hata kama itokee wote nitakaokuwa nasema makosa yao, wasishughulike wakati wa mateso yangu. Kwanza wakati huu kama kuna mtu atashughulika kwenye mateso yangu, atatimiza wajibu wake wa kibinadamu. Kimsingi kwa hapa nilipo hakuna cha kuokoa, na naamini kabisa hata walionifanyia mabaya yote kwa ushirikiano bado wana mabaya mengi makubwa wanayofikiria kuyafanya. Nami niko tayari kwa hayo, na sina haka kama kwa sasa mtu akinipigania kweli kuna kitu anachookoa. Ni kweli wapo waliosema, mchungaji, tunakuhitaji sana uendelee kuishi. Na mimi nasema nikiishi ni kwa ajili ya Mungu, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Nikiendelea kuishi, amina.
Ikiwa utakuwa tayari kutoa uhai wako, kupoteza heshima yako, kupigania niishi na nikaishi, inawezekana Mungu anataka niishi, na katika ujinga wote ninaonena na kutenda, huenda unahitajika ili kuiponya jamii hii. Kama Mungu atanipa kuishi na ukawa umehusika wewe kuishi, mimi ni nani nizuie haya? Lakini kudhani kwamba kunitetea nahitaji sana, kwa sababu kutanipunguzia mateso ama kuuawa, kiukweli sio hivyo. Kwa hiyo kwa mhubiri yoyote ambaye nitakuwa nimesema makosa yake au mtu yoyote kwa kumtaja jina lake nitakuwa nimesema makosa yake na ataona sababu ya kusimama na mimi, kwa sababu si lazima tu niokoe. Lakini Yesu hakumwokoa Yohana, ila alizungumzia mateso na uzuri wa Yohana. Kwa hiyo haya pia mimi siyasemi kwa sababu nataka mimi nitetewe mimi. Mimi naukumbusha tu wahubiri wajibu wao namba moja ambao ndio uhubiri, kwamba anayelia na kuteseka, ambaye mwanaye ameuawa, ndugu yake ameuawa, si mimi tu. Watu wanalia huko, wanalia mpaka anajitokeza akina Makonda, wanajitokeza wanasiasa, ndio wakati mwingine wanakuwa faraja yao. Hii ilikuwa kazi ya wahubiri, ilikuwa kazi ya wahubiri kuhakikisha watu wanaolia wahubiri, mtu akionewa mahali, mtu akidhulumiwa mahali, wahubiri walikuwa ndio kimbilio na sio wawaombee hao watu. Imeandikwa, mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Ilitakiwa waende mahali walikoibiwa, mahali walikoonewa, mahali walikodhulumiwa, waone kama kuna njia ya kidiplomasia, kuna njia ya kukemea dhuluma hiyo. Uhubiri ilikuwa ndo kazi ya kwanza hiyo. Ingawa sasa inasema kana kwamba kuhubiri ni kumwombea mbaya tu, anapomwonea mtu we mwombee, anapomdhulumu mtu we mwombee. Ukweli sio huo. Yesu alisema yule Msamaria aliyeenda kumsaidia yule aliyepigwa na majambazi pale, akamtolea pesa, akamhudumia physically, kimwili, alifanya jambo zuri kuliko wahubiri ambao walipita pembeni kwenda kumwombea makanisani. Na Yesu akasema fanya hivyo nawe utapata kibali au utahesabiwa haki. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki, yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.